Khadija Mbaruku Ali kutoka wilaya Wete. Nashukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kutujali na kutukumbuka sisi watu wenye mahitaji maalum, kutupa sadaka hii ya futari. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu kwanza ampe umri mrefu wenye siha na ucha Mungu, anjalie amuondolee maradhi, mitihani, mikosi na yote aliyekuwa na mitihani au hasadi upande wake, basi Mwenyezi Mungu anjalie hasadi hizo zirejee mwenyewe. Mwenyezi Mungu anlinde rais wetu huyu, ampe imani hii hii alionayo kwa wananchi wake, kwa kuwajali na kuonea huruma, atujali siku zote. Kwa hiyo hatuna budi tuasema asante kwa sadaka hii alopanga muda akatoa fedha zake, lakini akatukumbuka na sisi. Sisi tunasema alhamdulillah, tunashukuru Allah, lakini na wewe pia tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na Mwenyezi Mungu akujalie, akupe zaidi, akupe imani zaidi, akujalie afya njema, uzidi kuwa na moyo wa kutusaidia wananchi wako. Sisi kwa hilo tunakuombea Ramadhani Karim, akujalie afya njema na sikukuu, Allah akitujalia utukumbuke zaidi inshallah. Asante.
Jina langu ni Abdallah Ali Saidi, mwenyekiti ya jumuiya ya wasiona ZANAB wilaya Wete. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada aliotupa. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe moyo huu wa imani, azidi kushughulikia walemavu na wasiona. Na vile tunamwomba Mheshimiwa Rais apate siku kutembelea walemavu peke yake, tuzameke tupate kuzungumzia. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe umri mwema, aongoze vizuri, amuondoshe mabalaa na azidi kutupenda walemavu.
Langu Mpeta Sefu Hamadi kutoka wilaya ya Micheweni, mwenyekiti wa ZANAB, lakini hapo hapo ni mjumbe wa kamati ya wanawake Pemba. Natoa shukurani zangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetukutanisha hapa tuko hali ya uzima. Halafu natoa shukurani zetu kwanza kuhusu mkuu wa wilaya wa Micheweni, ametupokea kwa salama na bashasha. Na la pili tunamshukuru mwenye kutoa sadaka yake hii, ikiwa mwenye kutoa sadaka yake kwa watu mahitaji maalumu. Kwanza tunashukuru kwa hilo. Mara hii tunapata kidogo, lakini kwa mara nyingine tutapata kikubwa. Tunaiomba serikali ituwezeshe kusaidia zaidi na zaidi. Kwanza njalia mpeleke peponi kwa kumwezesha kuweza kulifanya hili swali hili alilolikusudia. Mara yetu ya tunapata, lakini sio kama mara hii, maana mara hii tunawezeshwa ZANAB, hasa wenyewe ndio inatuwezesha.
Langu ni Tumu Abdalla Saidi, ni mshika fedha wa ZANAB wilaya Mkoani na vile vile ni mjumbe idara ya wanawake Pemba. Kwa hiyo tutatoa shukurani zetu za dhati kutokana na msaada tuliopewa. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuletea msaada huu. Vile vile lakini tutatoa wito, hii isiwe ni mwanzo tu, hii iwe ni kama kuanzia tu. Kwa hivyo tunashukuru sana aliotoa msaada huu, na iwe ni mwanzo wa kumuingiza katika pepo yake ya Firdaus. Kwa hiyo tutatoa wito wetu walemavu, lakini wasitizame wa vijijini tu, watizame mpaka mashamba, kwani mo vijijini mna walemavu wengi wako ndani wamewekwa. Kwa hiyo tuwaomba rais wetu alishughulikie swala letu hili, wasione na kwa walemavu wa jumla. Asante sana.